Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Yaani Mungu amenitendea muujiza ambao hata mimi mwenyewe sikudhania kama kingetokea kitu cha namna hiyo. Ilikuwa ni mwezi wa 5 mahali nilipokuwa nafanya kazi, ghafla pale kwenye lile eneo yule mwenye nyumba akasema anataka eneo lake kwa ajili ya biashara nyingine. Kwa hiyo tukawa hatuna pa kwenda. Nikaja nikakaa nyumbani, lakini siku hiyo tukawa kwenye ibada ya Jumapili, mtumishi akasema partners wabaki, nikabaki, tukabaki kama tulivyokuwa hiyo siku ya Jumapili. Akatoa anointi, akaanza kwangu, akaenda kwa wengine, akarudia tena kwangu. Akaniambia kuanzia tarehe 25, 26, yani mpaka tarehe 30 haitavuka utapata kazi. Lakini hiyo kazi itakuwa ni temporary. Mimi nikasema I receive, akani anoint tena. Kweli ndani ya huo muda haukupita, nikaitwa, nikaenda nikasaini mkataba, nikaanza kazi.
Wow, hebu tena makofi zaidi kwa Mungu mwaminifu.
La pili, nikaendelea kufanya kazi kule nilikokuwa nafanya. Na nyuma ya hapo mwezi wa 4 wa 5 zikawa zimetangazwa ajira za afya. Mimi nikaandika TAMISEMI, nikaandika na wizara. Za wizara zilikuwa nafasi ni chache kwa nafasi yangu mimi ya diploma. Kwa hiyo zikawa ziko nafasi 40 tu. Nikamwambia wenzangu andikeni, wakasema hizo nafasi ni chache sana, hatutaweza kupata. Mimi nikasema katika hao 40 na mimi nitakuwemo.
Wow, hebu tena makofi zaidi kwa Yesu. Wow, aha.
Kwa hiyo nikaandika kwa imani, nikaja hapa madhabahuni, nikatoa na sadaka yangu, nikaenda nikaomba maombi ya ajira. Kweli nikawa naendelea kufanya kazi kule. Jumanne ya wiki ile kabla ya tarehe 25 ya Jumapili ile iliyopita, nikiwa katika ibada, si ilikuwa kati nimesahau, kati ya Jumanne au Jumamosi, nilikuwa nimekaa pale, mtumishi wa Mungu akaja akanifuata baada ya ibada zikiwa zinaendelea na maombi, akanishika mkono akaniambia Mungu ananiambia nikuingize kazini. Mimi nikasema sasa niingize tena kazini na kati ni kazini alishanitamkia ile ya kule. Kwa hiyo nikawa nimeshasahau hii nyingine ambazo nilizokuwa nimesha apply. Kwa hiyo mimi nikasema I receive. Tukaendelea. Jumapili kwenye ile ibada ya nguvu ya neno. Kwa hiyo akawa anafundisha, nikawa nimekaa tena hapo. Akawa ile ibada tena karibia kuisha, akawa anasema tupige makofi kumshukuru Mungu kwamba tutapata simu za habari njema na kupewa congratulation kwa wiki hii.
Kwa wiki hii. Wow, aha.
Kwa hiyo mimi nikawa napiga nasema hizi congratulation napiga, lakini sijui zitatokea wapi, lakini Bwana na mimi naamini nitapewa habari njema.
Wow.
Kweli nimekaa Jumatatu, Jumanne, Jumatano mchana nikawa nimeenda lunch, nimerudi, nikasema ngoja nichajishe kaka simu kangu. Ikifika saa 9:30 ya kutoka kiwe kimeshajaa. Ile nimekaa nimeenda kuweka tu kwenye chaji hivi. Akanipigia rafiki yangu yuko Mwanza. Sasa alivyonipigia nasema halo, anacheka tu ananiambia wewe hongera sana, hongera. Na mimi wewe unacheka cheka nini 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 leo? Hongera ya nini? Anaambia wewe bwana itikia hongera. Nikamwambia asante. Akaniambia umepata nafasi ya kazi, umechaguliwa.
Wow, hebu tena makofi zaidi kwa Yesu. Kama unavyopiga makofi utapigiwa makofi ya kupongezwa na wewe pia utapongezwa wiki hii katika jina la Yesu.
Alivyokata akaniambia kwani hujaona? Nikamwambia kwa kweli mimi sijaona, nitumie. Sijakaa sawa, akanipigia tena rafiki mwingine, Wema hongera. Nikamwambia asante, tukaongea kidogo, imekata. Akapiga tena mwingine, Wema hongera. Nikasema yale yale papa aliyosema Jumapili.
Hebu tena makofi zaidi kwa Yesu. Wow. Atakufanyia na wewe pia katika jina la Yesu leo. Wow. Aha.
Ninamshukuru Mungu kweli, yani sikutarajia. Yani hapa najiandaa tu, yani naenda kuchukua barua yangu ya ajira niende huko. Nimepangiwa Shinyanga, hospitali ya rufaa ya mkoa. Namshukuru Mungu kwa yote aliyonitendea.
Wow. Wow.
Nimeyapatanisha na sadaka yangu.
Hebu tena mtukuze Mungu pamoja naye.
Kwa hiyo kutokea kwa mtu ambaye aliye apply kazi miaka na miaka, miaka na miaka hajawahi kupata, mpaka leo amekaa tayari ni zaidi ya miaka 10,
Toka 2017.
2017.
Ndio.
Kwa hiyo almost miaka mingapi? Miaka 7 wana mahesabu au 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Jumapili mje na visude, naomba kama msije hivyo. Kwa hiyo imagine kutafuta ajira, ku apply kila zikitaja kwamba ana apply, ana apply, ana apply, lakini hajawahi kupata, ila baada ya neno moja la kinabii Mungu amefanya. Hebu tena mtukuze Mungu anakamilisha yote tena zaidi. Wow, Jesus. Aha.
Mimi namshukuru Mungu, nina furaha, nina amani. Hata wazazi wangu nilipowapigia simu walilia. Walilia sana. Wakaniambia Mungu amesikia maombi, kweli mwanangu tumekusomesha, lakini ulikuwa upate ajira, lakini Mungu amekuonekania umepata ajira. Nami namshukuru Mungu, nilimuomba Mungu anipe ajira ambayo nitaweza kumtolea Mungu sadaka ambayo inastahili, nami nitafanya hivyo kama nilivyomwahidi Mungu.
Wow. Wow, hebu tena makofi zaidi kwa Yesu Jesus. Yes. Amen. Na tuambie nini sasa kwamba tunakusikiliza? Neno moja tu.
Nawaambia Mungu anawapenda. Yaani unaweza ukaona kwamba Mungu amekuacha, lakini Mungu yuko upande wetu.
Amen. Yes.
Hata mimi mwenyewe nilikataga tamaa kweli, nilikuwa nasema sasa naombaga kila siku, kila siku, kila siku, kila siku sipati. Nikasema ngoja hii naomba, hii ninayoomba sasa hivi, yani ya mwaka huu, nikasema hii ni ya mwisho, sitaka niombe tena. Lakini Mungu ndo akanivusha hapo, na namshukuru Mungu sana.
Wow. Wow, hebu tena mtukuze Yesu pamoja na Jesus.